Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, ninamshukuru Mungu ikiwa ni asubuhi njema, nikiwa niko shambani, Mungu ananipa ujumbe wa kusema na ndugu zangu wa Tanzania, Afrika na dunia nzima juu ya mambo mawili tu ambayo yatakufanya wewe uweze kufanikiwa katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Mambo mawili tu ambayo yataweza kukufanikisha wewe katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Jambo la kwanza ni msimamo katika kumtumikia Mungu. Ni msimamo katika kumtumikia Mungu. Haijalishi utapitia magumu namna gani, haijalishi utapitia changamoto za namna gani, haijalishi utapitia majaribu mazito namna gani. Kuwa na msimamo, kuwa na msimamo na unayemtumikia, kuwa na msimamo na Mungu wako ambaye unamtumikia. Ayubu katika safari yake ya mafanikio katika huduma yake alikutana na majaribu mazito sana, alikutana na majaribu mazito sana, lakini Ayubu ilifika wakati akayashinda yale majaribu kwa sababu alijua ni nani ambaye anamtumikia, pia msimamo wake na Mungu anayemtumikia. Tunaona mapito ya Ayubu yalikuwa ni mazito. Ayubu anapata magonjwa mazito. Ayubu anaambiwa maneno magumu na mke wake, anaambiwa maneno magumu na mke wake akimwambia hivi, huyo ambaye unamtumikia yuko wapi? Mateso unayoyapitia hayo. Lakini Ayubu hakusita kumwambia ukweli, akasema, wewe mwanamke wafanana kama wanawake wapumbavu. Kwa nini Ayubu aliamua kusema hivyo? Ni kwa sababu msimamo wake katika kumtumikia Mungu. Aliamua kusimama kidete na kuhakikisha kwamba safari yake ya imani inasonga mbele. Safari yake ya imani inasonga mbele. Lakini jambo la pili, kumbuka kumtolea anayekusaidia. Kumbuka kutoa sadaka kwa Mungu anayekusaidia. Ndugu zangu, vyote vijazavyo dunia ni mali ya Bwana. Mungu amekuwa akitubariki sana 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 sana. Kumbuka kutoa kile ambacho Mungu amekupa. Wewe fikiri ni wangapi wamekosa na ni wangapi wamepata, na wewe umepata. Kwa nini usimshukuru Mungu? Kwa nini usiseme Mungu asante kwa hicho ambacho umenipatia? Wengi wanatamani wangekuwa wamefanikiwa lakini hawajapata hiyo neema. Lakini wewe ni nani? Basi Mungu anapokupa kibali cha kufanikiwa, basi usisahau kumpa. Lakini pia wako watu ambao wamekuwezesha, wamekusaidia safari yako uliyoifikia. Wako watu walikusaidia kwa njia ya pesa, Mungu akafungua milango kwao, wakusaidia pia wakakutia moyo, wakakufariji. Sasa Mungu anapofanya hivyo kupitia watu ambao walikushika mkono, basi watu hao ambao wamekushika mkono, tafadhali usiwasahau, kwa sababu wamekushika mkono, wamekufikisha mahali hapo ulipo. Usiwadharau watu hao ambao wamekushika mkono. Ukifanya hivyo, ninaamini safari yako itasonga mbele. Safari yako itakuwa ni ya mafanikio sana, itakuwa ni safari ya mafanikio. Lakini ukisahau, ni shida sana, itakuwa ni changamoto. Safari ya matumaini haiwezi kufika kule ambako Mungu anatamani kufike, kwa sababu ya kumsahau aliyekupa, kumsahau aliyekusaidia. Mungu nawabariki sana Watanzania wenzangu, Afrika pamoja na dunia nzima. Mungu nawabariki sana. Amen.